Kwa upande wa maandalizi ya mapambano, mimi naamini kwamba tuko vizuri, kwa sababu kila siku vijana wetu tunawaona, juhudi zao tunaziona, na kwenye mazoezi wako vizuri, wanajitahidi, alhamdulillah, tunashukuru. Naamini kwamba hatuwezi kuwaangusha wana City Center, na wewe unajiita mtoto wa Buguruni ujiandae, sijui kwa Mnyamani, sijui kipande gani, hapa City Center utaamua wewe upigwe pale hapa au kule.
Kwa Richard Chopa mimi sina shaka naye kwa sababu nipo naye gym. Tunajua na kocha anatutrainisha mazoezi ya kutosha. Tuko fiti kila idara. Kwa hiyo mpinzani wetu kutoka Buguruni kwa kazi anayo. Kwa sisi si unajua sisi watu wa maneno, si unajua sisi watu wa vitendo. Sababu naweza nikaongea sana hapa nikaonekana kama Dija Kopa na imba taarabu. Ringi litaongea siku hiyo. Jabu nyingi, right kali.
Nimejipanga vizuri na nina fight hii ya pili. Hamna, sina uoga wowote kutokana nimejiandaa vizuri na fight. Ya, iko hivyo. Atakapokuja hao mimi nitapokea. Kulingana na ukubwa wa pambano nimefanya mazoezi ya mechi, nimetrainiwa vya kutosha. Napenda kuwaambia mashabiki zangu waje waone nilivyobadilika. Nimebadilika kimchezo, sasa hivi ajue kabisa nimekuja kupigana, sijaja kucheza show.
Kapteni wa center, mimi ndo kapteni wa Richard Chopa, au sio bwana? Kwenye fight hii sisi tumejiandaa vya kutosha. Umeona? Na maandalizi yake sio kwenda kucheza na Rashid Saidi. Sisi tumejiandaa kucheza na bondia yoyote mkubwa. Umeona? Yaani si maandalizi yetu ya kucheza, yani tumefanya sparring na Simba, Tembo, yani mambo kibao. Umeona? Yaani yeye mwambie Mungu dereva huko asije matumizi mapema.
Mwambie nani ajiandae. Tunategemea ushindi na KO mapema kutoka City Center, sije matumizi makubwa. Yaani sitaki kuambia hivyo unavyomuona, na kila mtu anakuja na staili yake. Hii ndio mchezo wake wa kuficha siri yake. Kwa hiyo msishangani, mpinzani namwambia ajiandae, CKO inaendelea. CKO inaendelea. Msihofie, siogopi kuona ubondia wangu. Haya ni makocha yake anayaficha, hataki kuyaonesha. Kwa hiyo mpinzani namwambia ajiandae mapema tu, hatuchelewi, sisi tunamaliza kazi. Kwenye hilo wala siliogopi. Unajua unapopata changamoto ndo unapata akili vizuri ya kumwandaa bondia. Kwa hiyo ninachowaambia Buguruni, jiandaeni. Mabibo bado tutaendelea na mimi bado tutawashika. Buguruni ninachowaambia na chueni, jitahidini mje na machela kwa sababu najua Chopa atamaliza kazi mapema sana Buguruni. Kwa hiyo jiandaeni na mje vizuri, yani msisahau gari la machela. Akimaliza raundi ya kwanza amejitahidi sana, lakini naamini KO ya kwanza amalize.